Ayoma TV hapa tupo katika moja ya kijiwe Gongo la Mboto na tunakutana na mashabiki ambao wapo katika meza ya magazeti. Mada ambayo nimekuja nayo ni kuhusiana na swala la waamuzi na sakata ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na waamuzi nchini pamoja na michezo ambayo imefanyika na zile ambazo zimeweza kutokea. Lakini nimefika hapa nimekutana na mada ambayo inaendelea. Mada gani ambayo inaendelea hapo brother?
Mada iliyokuwepo hapa ni kwamba tulikuwa tunabishana kwamba kati ya Simba na Yanga mmoja wapo akaamua kujitoa kwenye ligi akaenda kushiriki sehemu yoyote anaona ni sahihi. Je, ligi huko itabaki itakuwa ina mvuto au haina mvuto? Ndio mada iliyokuwepo. Sasa baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba kama Simba akiondoka mfano akaenda Zanzibar, huku mashabiki wa Simba wataenda kule, huku hivyo walobaki wataendelea na kile kilichokuwepo. Kama ni Yanga ataendelea kucheza Costa na mashabiki wake, Simba na yeye amehama na mashabiki wake. Ina maana huku Simba atakuwa husiki kwa chochote. Ndio hicho kilichokuwa kinazungumziwa hapo.
Nini ambacho kinapelekea mpaka uhamishe timu iende Zanzibar?
Kwa sababu tu kinachosababisha kwamba
Yaani kwa nini umefikia hapo yani?
sababu kuu ya kwanza, watu wanasema kwamba Simba na Yanga ndo wanaua mpira wetu. Kwamba jambo likifanyika Simba linaonekana kubwa, lakini akifanywa Mbeya City ni kawaida. Au likifanyika kwa Yanga linaonekana kubwa, likifanyika kwa Mbeya Kwanza ni kawaida. Yaani hiyo ndo shida.
Kwa dawa ni kwamba
Dawa ni kwamba mmoja ang'atuke. Yaani si mashabiki tulivyokuwa tunabishana wenyewe kwa wenyewe. Mmoja amue ang'atuke. Alafu tuone ligi itaendelea kuwa na mvuto.
wewe uko upande gani?
Mimi niko Simba.
Of course shabiki wa Simba. Kwenye hiyo mada uko upande gani?
Kwa hiyo mada mimi niliona tu bora iendelee hivi.
Iende hivi. Sasa imani kuondoa hiyo swala la huyu akifanya hivi anapendelewa huyu, ikifanya hivi waamuzi anapendelea huyu. Shida au unavyoona shida iko sehemu gani na nini kifanyike?
Shida iko kwa uongozi, kwa sababu viongozi wenyewe wana mapenzi na hizi timu mbili tu. Yaani shida iko kwenye uongozi wenyewe. Uongozi unakuta kama sio Simba ni Yanga. Kwa hiyo kwenye jambo likitokea kwenye timu yake atalipandisha liwe kubwa sana. Kama ni mwamuzi amefanya kosa, mfano yule kiongozi ni Simba, Simba ndio imeonewa, yule mwamuzi lazima atafungiwa. Kama lile kosa lilifanyika kwa Yanga alafu yule kiongozi wa Simba, yule mwamuzi anaweza asichukuliwe hatua zozote. Shida iko kwa viongozi wetu wenyewe.
Shida iko hapo.
Hapo tu.
Kuna issue ya waamuzi ambayo sasa hivi inatembea kwamba waamuzi ni changamoto, na mpaka sasa hivi shirikisho wamesema kwamba sasa hivi wapo kwenye programu ya kuanzisha semina, madi wape semina wajifue zaidi kwenye mambo mengine ambayo yanahusu uwanja. Kwako wewe umelifikiria vipi ni swala tangu umelisikia swala la waamuzi na kile ambacho kinaendelea kwenye ligi yetu?
Mimi ninachoona waamuzi sio Tanzania tu. Kama ni swala la waamuzi sio Tanzania tu. Kwa sababu kama ukizungumzia ubovu wa waamuzi kwa wale ambao tuliangalia AFCON, kule ndo tulijua kuna waamuzi ambao wanazingua kuliko. Yaani kule ndo kuna waamuzi wanazingua kuliko, kwa sababu kuna mwamuzi alimaliza mpira dakika 85. Imagine ile ingekuwa ni Tanzania ile. Kwanza ingekuwa ni watu wanakamatana naye, hatoki uwanjani ule, labda atolewe na Field Force. Kuanzia pale. Kwa hiyo swala la waamuzi sio Tanzania tu, liko mpaka mbele, na tusiwe na mapenzi na timu zetu tu. Ukiangalia game ya Mbeya City na Coast ilichezwa kule. Coast alizawadiwa penalti. Haikusemwa hiyo, haikuonekana ina nguvu. Lakini juzi offside ya Mayele ndio ilionekana ina nguvu. Juzi goli la Simba na Prisons ndio lilionekana bali la kuzungumziwa sana. Yaani shida ni kwenye hizi timu mbili hizi ndio waamuzi wanaonekana wanazingua, lakini kwenye timu zingine ndogo huko inaonekana kawaida tu. Yaani wewe minyama ujipakulie wewe, ni kila mifupa mimi kawaida kwa sababu wewe tajiri. Hiyo ndio shida.
Kuna tofauti sana kwa hizi timu wanazotendewa na timu hizi kubwa ambazo wanafanyiwa.
Kuna tofauti kubwa sana, kubwa kabisa, yani kubwa mbali, yani kama mbingu na ardhi.
Bwana bwana, nimeshukuru maoni yako. Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala? Maana shabiki wa Azam wewe nafikiri.
Mimi yani kuanzia hili swala kubwa hapa ni waamuzi. Waamuzi wanapewa hela. Yaani hilo ndio tatizo kubwa. Kwa sababu ukiangalia kama mwamuzi anaweza akapewa kama ni TFF anampa 300,000 kwa mechi moja. Ushaelewa? Akichezesha ile mechi anaenda kukaa nyumbani, labda anakaa mechi 3, 4, 5 ndo anakuja kuchezesha mechi. Unaona? Ina maana ile 300,000 haiwezi kumtosheleza. Akipewa milioni 3, milioni 4 anaweza akaichukua, hata akifungua mechi 3, mechi 4 bado ataendelea kufanya maisha yake yaendelee.
Kwa shida ni eneo gani?
Yaani shida ni waamuzi. Ushaelewa? Waamuzi na TFF wakae ili wajue wanasolve vipi haya mambo.
Maoni yako nini kifanyike?
Yaani maoni yangu kifanyike ni TFF wakae na waamuzi, wanapokaa na waamuzi waongee nao, na hata kama kuongezea hela waongezee hela.
Sasa ya Yanga afu ana mapenzi na Simba, basi atafanya figisu zote Yanga sifanye vizuri. Na kama mwamuzi ana mapenzi ya Yanga, yeye akipangwa mechi ya Simba basi naye atafanya figisu zozote mechi isiwe nzuri.
Wanasema kama mmeanza kueleweka.
Sasa tunaoseka. Bado pointi zao nyingi sana.
Yaani wajipange na wajikaze.
Zilikuwa 10.
Ndio mchezo kuna kukosea na kuna kupatia. Ukikosea lazima ufanyiwe maadhabu, na ukipatia lazima ushinde. Kwa hiyo ipo hivyo.
Unavyoona waamuzi, sakata la waamuzi, unavyoona mtani unavyozidi kukaribia, ukweli uko sehemu gani? Kwamba waamuzi ni kweli changamoto au huku kuna mambo mengine ambayo yanaendelea yanajaribu kufisha hivi?
Waamuzi kweli changamoto. Na changamoto inatokea katika upande wa TFF. TFF wao ndio na mamlaka yote, kwamba leo mechi ya leo tunampanga mwamuzi huyu na mechi ya leo tunampanga mwamuzi huyu. Mwamuzi akishapangwa na uongozi, yeye hawezi kupinga kwamba bwana leo fanya ufanyavyo, timu fulani atakiwa hapa ipate matokeo. Yeye hawezi kupinga. Na hata juzi ukiangalia game ya Mayele ya Yanga, Mayele anachukua mali, yupo na beki hivi karibu, refari anasema offside. Lakini juzi kwa wenzetu tumeona mtu kabisa kazidi, tunaambiwa sio offside na goli limeitwa kati. Unafikiri kuna nini hapo? Yaani ni hayo tu kaka.
Ndugu yangu,
Sio kweli. Unajua Yanga Simba akishinda maneno yanakuwa ni mengi kwenye upande wa Yanga. Na upande wa Yanga wakishinda maneno yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo waamuzi mimi ninachoona waache wafanye wanavyotakiwa, kwa sababu hata wakisema waweke VAR hata Ulaya wako hivyo hivyo. VAR ipo lakini bado waamuzi wanafanya yale yale. Kwa hiyo hakuna cha TFF, sio wakae na waamuzi, sioni lolote la maana la kufanya hapa, ni upinzani tu ambao ukuwepo.
unaona sawa tu,
Mimi naona sawa kwa sababu tumeshinda na wenyewe wakishinda tunakuwa na maneno na hao wakishinda inakuwa ni maneno. Kwa hiyo naona yako sawa tu. Tuendelee hivyo hivyo.
hamna tatizo, mambo yako shwari, yaani endelee hivi hivi tu,
Hamna tatizo. Safi kabisa. Hivi hivi uamuzi uendelee hivyo hivyo. Wakisema kwamba wapewe hela, hakuna mtu mwenye ushahidi kusema kwamba waamuzi wanapewa pesa. Hakuna mwenye ushahidi. Sasa watasemaje kwamba Simba wamekosea kwa sababu waamuzi wamekosea kitu fulani kwa sababu wameshinda, si penalty si nini? Hao yote ni maneno kwa sababu wanaona kwamba tunawafukuzia kwa kasi. Acha tuwafukuzie tuwakamate afu tuwapite tuende tukamalize mchezo mbele huko.
shida yenu mmalize shughuli tu,
Kama kawaida. Ndio kawaida ya Msimbazi hiyo.
wala haina haja ya mambo mengine taki.
Hakuna mambo mengine, hakuna chochote. Hayo ni maneno tu ya mashabiki. Maneno ya mashabiki hawezi kusumbua kwenye uongozi kule.
Mtani anasema kwamba mnapendelewa sana, ndio maana wamekuja juu,
Kama sisi ndio TFF sawa, hamna shida, lakini hamna shida kwani sasa hivi wenyewe, kwani wenyewe wamekosea mangapi?
pendelewa sana peleko.
Mayele alikuwa anakosea mangapi ambaye alikuwa anapita anafunga? Mbona sisi tulikuwa tuongee, mbona tulikuwa kimya? Sasa hivi walipoona kwamba tumeanza kuwafukuzia sasa hivi sio wanatuzidi si point 8, wanaona kama tuzidi 12, nasema tunawafukuzia mpaka ile tunazikata tunaziweka pembeni, tunawafuata mbele afu tunapita afu tunaondoka sisi.
Kwa kama mtani anasema kupata mhao kidogo, kuweseka,
Sasa hivi kashaanza anachanganyikiwa vibaya mno, namwambie kabisa yani. Nawaambia ili wanisikie. Wanachanganyikiwa kwa sababu tunawafuata kwa kasi. Na hiki ndio kipindi cha pili tunaanza sasa. Tunataka tuwafuate kwa kasi ili tuangalie kinachofuata huko mbele, tuone kila mmoja hesabu zake. Wanatuzidi lakini kila mmoja atahesabu zake.
zibaki pointi 5 pale, zilikuwa 10.
Zilikuwa 10 sasa tushazikata. Unaona zinachofuata hapo? Tushazikata sasa hivi, sasa wanafikiria hao vipi? Lakini ndio hivyo tunawafuata mgongoni sasa. Ili baadaye tuje tuone kitakachoendelea.